Stephen na Shei ni wanandoa ambao tangu wameoana hawajawahi kuwa na amani kabisa kwenye ndoa yao. Wamekuwa wakigombana mara zote na hata kutishiana taraka. Ugomvi wao umekuwepo since day one wametoka kufunga ndoa. Wakiwa sebuleni kwao wamechoka na pilikapilika za harusi, ndugu wakawa wanamalizia kuaga wanaondoka. Lakini Stephen akashangaa kumuona shemeji yake ambaye ni kaka wa mumewe. Yeye ndiyo kwanza anafinya diko na habari za kuondoka hana kabisa. Pengine watu wanataka kukata utepe kufurahia ndoa yao, lakini mwamba yeye hana habari kabisa na hilo. Stephen ikabidi aropoke. Shemeji Shegu, kila mtu ameondoka, kina anti madada wameondoka, wewe mbona hauondoki? Ah, shem, sina pa kwenda, hapa ndo kwangu. Chuma kinaongea huko kinajichekesha. Stephen akamgeukia mumewe afanye kumuomba kaka yake awapishe wafanye ya kwao. Shei anadai kaka yangu huyu ananitegemea mimi na nimekuwa nikiishi naye hapa hata kabla sijakuoa. Sasa ghafla hivyo anaenda wapi? Lakini bebi, umeoa sasa, ataendeleaje kuishi na sisi hapa? Nyumba yenyewe ndo hii kama unavyoona, tutakosa uhuru bana. Hawajamaliza maongezi kufika muhafaka, Shei anapokea simu na kutoka nje, jambo ambalo mkewe Stephen aliona ni kama dharau hivi. Baadaye msimamo wa Shei ukawa ni ule ule kuwa ataishi pamoja na Shegu kaka yake. Sasa changamoto ikawa ni mazoea. Kuna muda Shegu anajisahau kama kaka mtu ameoa, anaingia chumbani bila hodi, yaani kama bado wanaishi kibachela hivi, kwa sababu Shei naye ameshindwa kumwekea mipaka kaka yake. Alafu sasa ni machizi soka usipime, wanapenda mpira kuliko kula. Kukiwa na mechi siku hiyo ndani ni fujo tu. Stephen anakosa muda mzuri na mumewe Shei. Basi siku moja amerudi kutoka kazini, Stephen sebleni anakutana na makelele. Mziki umefunguliwa juu kuliko kawaida. Ndani kuna sura ngeni ngeni tu, watu ambao hawafahamu kabisa. Kumbe ni marafiki zake na Shegu. Cha ajabu amewaleta bila kutoa taarifa kwa mtu yeyote, si kaka yake Shei wala shemeji yake Stephen. Ebana, hii ndio siku ambayo uvumilivu wote wa Stephen ulifika ukomo. Akaamua kama mbwai na iwe mbwai, akawasha moto Stephen. Kesi ikafika mpaka kwa mumewe. Wakakaa kikao, Stephen akimtaka mumewe amfukuze kaka yake Shegu, lakini Shei hakuweza kumfukuza Shegu. Stephen hakupenda, akaona kama mke hana nafasi kwa mumewe, anamsikiliza kaka mtu kuliko yeye ambaye ni mke wake wa ndoa. Akasusa na kikao chenyewe Stephen. Sasa ameondoka, Shegu anaanza kumlisha maneno ya kichonganishi mdogo wake, yote kumharibia Stephen. Oh, ndio maana mimi siowi, wewe ulikimbilia ndoa mdogo wangu, nilikwambia wanawake wanapasua vichwa. Unaona sasa, anataka kutugombanisha sisi ndugu wa damu. Mwanamke gani huyo? Ebana, usiku huo Stephen kagomea kulala chumbani kabisa na mumewe. Mumewe anajaribu kumbembeleza, anamwambia basi yaishe mke wangu, basi wewe ndo umeshinda. Hapana, usinifanye mtoto, wewe unamsikiliza sana huyo kaka yako kuliko mimi. Nimekuachia chumba, basi mlale wote huko. Ndoa ina heka heka hii, ina miezi 3 tu tangu wamefunga ndoa, lakini ni kama ina miaka 10 hivi. Shei baada ya kuona Stephen mkewe anamshambulia yeye tu, na yeye anafunguka ya kwake. Kama kawaida, mwanaume ugomvi wake mkubwa kwenye ndoa huwa ni sex. Vingine huwa vinavumilikaga, lakini kama hupati mipinduko ndani lazima kuwake moto. Anamwambia mkewe, unaongea sana, nimekusikiliza sana mke wangu, lakini na wewe una changamoto zako ambazo mimi zinanikera sana Stephen. Mimi na wewe ni wanandoa, lakini niambie, tangu tumeoana lini umenipatia tunda humu ndani? Lini umenipatia mipinduko humu ndani? Kila nikikugusa unabadilika, unaanza kupiga makelele, yani nashindwa kuelewa una shida gani? Una jini mahaba Stephen? Sasa ugomvi wao ukaendelea, na baada ya ugomvi wao kufikia hatua mbaya zaidi, ambayo wakiwa nyumbani hamna maongezi tena, kila mmoja anakuwa bize na simu yake na mambo yake, hakuna anayejali kuhusu mwenzie. Ikabidi watafute msaada kwa mtaalamu wa masuala ya ndoa na saikolojia wasaidiwe. Ndipo wakafanya maamuzi ya kwenda kwa Mr. Gideon ambaye amesuluhisha ndoa nyingi sana na kwa mafanikio makubwa. Kufika kwa Mr. Gideon wakasikilizwa na wakapangiwa siku za kuwa wanaenda kupata semina na usuluhishi. Mwanzoni kesi ya Stephen na mumewe Shei ilionekana ngumu sana kwa Mr. Gideon. Akajaribu kumshirikisha mkewe ambaye alikuja na mbinu ya kumsaidia Stephen na mumewe Shei warejee katika upendo na ndoa yao iwe na amani na furaha. Basi Gideon na mkewe wakakaa wakaseti mipango yao vizuri. Ghafla tunamwona Stephen na Shei wanafumaniana kwenye chumba cha wageni nyumbani kwa Mr. Gideon na mkewe.
Kila mmoja anamshangaa mwenzie. Umefikaje hapa? Akauliza Shei, anamuuliza mkewe ambaye muda huo anaonyesha kuwa na hofu sana. Stephen naye akarudisha swali hilo hilo kwa mumewe. Kwani wewe umefikaje hapa? Na si nilikuacha nyumbani wewe, umefikaje huku? Shei ikabidi afunguke, akamwambia mkewe kuwa mimi Mrs. Gideon amenialika hapa, akidai kuna pati. Pati iko wapi? Pati gani ya wawili? Kumbe ndio mambo unayoyafanyaga nyuma ya pazia eh? E bana, Shei anajitetea kuwa sio hivyo, sio hivyo baby. Mimi mwenyewe nashangaa nilipofika hapa sioni pati yoyote, na muda huo Mrs. Gideon akiwa jikoni kunichukulia kinywaji, ikasikika sauti ya mumewe ambaye hakutegemea kama atakuwepo nyumbani. Ndio ghafla akaja kunificha huku eti mumewe asinione. Hata mimi sielewi mke wangu alikuwa anakusudia nini. Kwani wewe imekuwaje? Stephanie anaeleza ni kile kile tu, japo mimi niliambiwa na Mr. Gideon kuwa ana maongezi na mimi angependa yafanyikie hapa ndani kwake. Tumefika nikaona ananisogelea kwa ukaribu, afu anataka kuniletea pigo ambazo sizielewi. Ndio muda huo nyie mnaingia. Nikashangaa ananiambia kajifiche. Mke wangu kafika, hawezi kabisa kutuelewa akitukuta tuko pamoja. Mimi mwenyewe nilibaki nimeduaa. Namuuliza kwani kuna kibaya kipi tumefanya? Ndio kanileta huku mbio mbio nijifiche. E bana, huo usiku ulikuwa mrefu sana kwa Stephanie na mumewe Shei. Hawapati usingizi kabisa. Wameshazinguana, wameshagombana vya kutosha, wamechoka. Na ukimya ukatawala kwa muda ndani ya hiko chumba cha wageni ambamo wamejificha Shei na mkewe Stephen. Baadaye mwamba akaona aombe mechi tu katika uwanja wa ugenini. Mizinguano ikaanza upya. Shei anataka mzigo, maana toka amemuoa Stephen hajawahi gusa mwanetu. Kila akimshika Stephen, Stephen anabadilika kabisa, anakuwa kama ana jini mahaba linamzuia hivi kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Shei akaamua kumbananisha Stephen siku hiyo. Shida nini kwani? Kila nikikugusa mke wangu hali yako inabadilika. Nataka uniambie leo kuna nini? E bana, Stephen ikabidi tu afunguke. Anafunguka kuwa akiwa binti mdogo baba yake mzazi alimbaka, na hakuishia siku moja tu, aliendelea kumfanyia michezo hiyo michafu mara kwa mara, na mara zote alimtishia kumuua endapo atamwambia mtu yeyote ikiwemo mama yake mzazi, hali ambayo ilimuharibu kisaikolojia na kupelekea kila anapotaka kufanya mapenzi na mwanaume yeyote sura ya baba yake inamwijia kichwani, ndio anajikuta anapiga makelele na kuingiwa na hofu. Kwa hiyo mume wangu, hata wewe unavyonisogelea ukitaka tu kufanya mapenzi na mimi, naiona sura ya baba yangu. E bana, Shei kujua hilo akaingiwa unyonge. Sasa mbona hukuniambia muda wote huo mke wangu? Baby, nilikuwa nikijaribu kuzungumza na wewe, hukuonyesha kujali, muda wote uko bize na mipira, mara simu, mara kubeti, mara kaka yako Shegu. Lini tulipata muda mzuri wa kuongea mambo yetu? Niambie, toka tumefunga ndoa lini? Aisee, Shei akajisikia vibaya sana. Kwanza akamwomba msamaha mkewe Stephen kwa kutomzingatia kama mkewe muda wote huo. Pili, akaahidi kumfukuza kaka yake Shegu awapishe wajinafasi kama wanandoa. Tatu, akaahidi kumpa muda mkewe na kumsikiliza. Bana, wakafurahi sana kwa pamoja mpaka wakajisahau wapo kwa watu. Vibe lake ni kama ndio wametongozana leo, mapenzi yameanza upya. Baadaye ndio wanakumbuka bana, tupo kwa watu. Sasa ndio wanafanya mpango watoroke. Wamebeba mpaka viatu vyao kabisa wasepe. Sasa wanataka kuita Bolt, ndio kila mmoja anakumbuka simu yake hana. Stephanie simu yake alimpatia Mr. Gideon, alibaki nayo. Hivyo hivyo kwa Shei, simu yake Mrs. Gideon alibaki nayo akimwekea chaji. Bwana, hem tuondoke hivyo hivyo. Tunaacha simu zetu baby. Baby, vizuri tunawajua walionazo, kwa hiyo tutazipata tuwe tusepe. Wamba wanatoroka, ile kufungua mlango tu wanashangaa kumuona Mr. Gideon na mkewe Mrs. Gideon wanawasubiri. Kumbe mnatufuatilia. Mr. Gideon anawatoa hofu, tulieni jamani, hakuna fumanizi, hakuna chochote. Huu ulikuwa ni mpango kabambe tulioupanga mimi na mke wangu kuhakikisha tunawasaidia nyinyi kama wateja wetu kurejesha mapenzi na furaha yenu katika ndoa, na kila kilichokuwa kinaendelea ulikuwa ni mpango. Bana, goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Mr. na Mrs. Gideon wanafanikiwa kusuluhisha maugomvi ya Stephanie na mumewe Shei. Sasa wamemaliza tofauti zao na wamemfukuza Shegu nyumbani kwao. Sasa hivi wanajinafasi na kuishi kama mke na mume katika hali ya upendo na kufurahiana. Mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.